Zetu za ulinzi, mama wa taifa mpendwa Rachel Ruto, naibu wa rais Rigathi Gachagua na Pastor Dorcas Gachagua, maspika wetu wa bunge, bunge la kitaifa na bunge la seneti, jaji mkuu, mawaziri na mawaziri wateule wakiongozwa na waziri mkuu mteule Musalia Mudavadi, wabunge, magavana na wananchi kwa jumla, hamjambo. Mheshimiwa Rais, leo hii ni jukumu langu kwanza kukupongeza na kukukaribisha na kuwakaribisha nyote katika jimbo la Nairobi kwa sherehe yako ya kwanza kama rais baada ya kuapishwa ya Mashujaa Day. Sherehe hii inafanyika katika kiwanja ya kihistoria ya Uhuru Gardens ambapo bendera ya Kenya ilipandishwa mara ya kwanza kwa sababu ya juhudi ya mashujaa wetu, na tunakuomba utufungulie ili wananchi hawa watoto waweze kuja kwa maktaba kuona hadithi ya wale ambao walipigania uhuru wetu, waweze kumuona Tom Mboya, waweze kuona hadithi ya Kapenguria 6 ili pia hao waelewe ile vita ambayo ilipiganiwa kupata uhuru wetu. Mheshimiwa Rais, tunajua kwamba kwa leo Wakenya hawawezi kurudi kwa misitu kupigania uhuru, lakini tunaweza kuwa mashujaa katika nyadhifa zetu mbalimbali. Tuko na madaktari wetu na wauguzi ambao kila siku wanajitolea kuhudumia wananchi wetu, wakati mwingi bila vifaa vinavyofaa. Hao ni mashujaa. Tuko na walimu wetu ambao wanapambana kila siku na CBC wakifunza watoto wetu ili waweze kuza siku za usoni. Hao pia ni mashujaa na tunawapongeza sana walimu wetu. Pia Mheshimiwa Rais, tuko na askari wetu, polisi wetu ambao wanahatarisha maisha yao kila siku kutulinda, kuhakikisha kwamba tunabaki na usalama. Hao ni mashujaa, na ningependa kuomba Wakenya leo hii popote mlipo, ukimwona polisi, ukimwona daktari, ukimwona mwalimu, mpongeze, msalimie, mwambie asante kwa sababu yeye ni shujaa. Mheshimiwa Rais, sherehe hii pia inatendeka punde baada ya uchaguzi ambapo Wakenya walijitokeza, wakaenda wakapiga kura, wakarudi manyumbani, tukaenda kotini, wakatulia, uamuzi ukafanywa bila vurugu na bila vita. Wakenya wote kwa jumla, nyinyi ni mashujaa. Najua ya kwamba mashujaa wetu, mababa zetu kuanzia Jomo Kenyatta na wote wangefufuka leo, wangetupongeza kwa sababu tulifanya uchaguzi wa amani na tumerudi na tunafanya kazi kwa sasa. Rais William Samoei Ruto, wewe ni shujaa wetu. Your Excellency, our President, you are a true hero because you have taught us and you have shown us that the world belongs to those who believe in the beauty of their dreams. That today these children can dream to be anybody that they can be in this world. That their dreams are not limited by the imagination of their teachers or by the success of their parents. Thank you for being a hero to all of us as Kenyans. As I conclude, Your Excellency, this morning, I saw Her Excellency the First Lady tweeted a quote that I really like. She quoted our founding father, Jomo Kenyatta, and said that while our fathers might have been heroes of the past, our work is to be architects of the future. While we acknowledge and are grateful for what was done before, Your Excellency, may this event, may today's celebration give you the perspective to see behind, to look back to history, and also to forge the way forward for a new generation of this country. We shall do our part. I would like to urge all the leaders that we can all be heroes by serving diligently and by serving faithfully. In Nairobi City County, Your Excellency, we have committed to create a city of order, a city of dignity, a city of hope and opportunity. And by doing that, we hope we shall be heroes. Thank you very much, Your Excellency. May God bless you, and may God bless the Republic of Kenya. Your Excellency, it is now my humble duty and honor To invite His Excellency, another hero of ours, who is a son of Mau Mau. Some of us are not related to Mau Mau, but through him we believe we are part of the struggle. His Excellency Rigathi Gachagua, to make remarks and to invite you to speak to us.
Thank you. Your Excellency.